Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Vego Sport TV. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, tuko hapa kukuhabarisha kama sio kukujuza yaliyojili ndani na nje ya Tanzania, hususan sakata la mchezaji Moses Phiri katika klabu yake ya Simba. Ila kabla ya yote, tunaomba usubscribe maneno yenye rangi nyekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu zinapotufikia. Asante. Naam, ikiwa huu ni msimu wa pili tangu mshambuliaji wa Simba raia wa Zambia anayejulikana kama Moses Phiri ajiunge na wekundu hao wa Msimbazi, yametokea mambo mengi juu ya maisha ya mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Simba, ikiwa ni pamoja na kutotumikia kwenye michezo mingi ya klabu hiyo. Sisi kama Vego Sport TV tumejaribu kufuatilia kujua nini kipo nyuma ya haya yote. Striker wa magoli Moses Phiri alianza msimu vyema kabla hajaumia, ila inasemekana alipokuja kupona alikuta benchi la ufundi limebadilika kabisa na kaja kocha mwingine ambaye ni huyu Robertinho. Kutokana na mfumo wa mwalimu huyu, imeonekana mchezaji huyo hana nafasi katika kikosi chake, na hili jambo limepelekea baadhi ya vilabu nchini kutaka huduma ya mchezaji huyo. Vego Sport TV ikajaribu kufuatilia timu hizo tuone kuna nini, na inasemekana ni Singida Fountain Gate, Azam FC na Yanga Sports Club, huku baadhi ya wachambuzi nchini wakisema Moses Phiri anakwenda Yanga. Wakati huo msemaji wa Singida anasema Moses Phiri nafasi yake Singida ipo hata leo, yani ni yeye tu. Mtazamaji, weka maoni yako hapo chini kuhusu hili. Je, ni kweli Moses Phiri hana cha kuwapa Simba? Na je, kama anaondoka unaona wapi panamfaa? Mimi sijui, wewe je? Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Vego Sport TV kwa habari kem kem kuhusu michezo. Kikubwa, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu zinapotufikia. Nikutakia muda mwema na kutazama habari zetu zingine. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Madam V na hii ni Vego Sport TV. Asante na kwa heri.